Naamini kwamba wengi mlikuwa hamjawahi kuona kitu kama hiki hapa kikitokea, kwamba ndugu wanagombania marehemu. Yaani kiufupi ni kwamba ndugu mmoja hataki mama yake ama mzazi wake azikwe, lakini wengine wanahitaji na wanapambana kabisa kuhakikisha kwamba mama au mzazi huyo anazikwa. Sasa moja kati ya kitendo cha kishujaa ambacho Nilo anaendelea kukifanya sasa hivi, nafikiri kwamba watu walitakiwa kuziona jitihada hizi hapa. Unajua wengi hawamuamini, wanaamini kwamba huenda bange ndo zinazomsumbua kwa sababu inavyosemekana ni kwamba yeye anaishi mjini, kitu ambacho kinawafanya watu wengi wazidi kumwamini Sauda ya kwamba huenda ni kweli Blaza Nilo anavuta bangi. Hata Sandra nafikiri tayari ameshaanza kutoa uaminifu kwa kaka yake Nilo, anaamini maneno ya Sauda ya kwamba huenda Blaza anavuta bangi, kitu ambacho kimemfanya zuie swala zima la mama yake kuweza kuzikwa. Sasa subscribe kwenye chaneli hapa ya Anova Films, lakini pia ni kuombe ulike video hii, lakini kitu kikubwa zaidi usisahau kushare. Naam, ni kipi ambacho unafikiri kwamba Nilo anatakiwa kukifanya ili swala liende haraka, kwa sababu tayari mwili umeshaanza kutoa harufu, na moja kwa moja tumeona Nilo amekutana na Mr. Tanu kwa mujibu wa maelekezo aliyopewa na marehemu Pashambe ya kwamba anatakiwa kumtafuta Mr. Tanu, yeye ndo mtu wa pekee ambaye anaweza akatoa msaada wa kumfufua mama yake, lakini amekutana naye, lakini moja kwa moja ameogopa na kwenda kujificha. Lakini kuna kitu ambacho nafikiri kwamba Nilo amekosea mara baada ya kusikia maneno haya hapa kutoka kwa mzee Tanu, baada ya kumwambia kwamba kama anauhitaji msaada hawezi kupata msaada kama anajificha. Hiki ni kitu ambacho nafikiri kwamba Nilo alitakiwa kugundua kwamba huyu ndo mtu sahihi ambaye anamtafuta na sio kujificha. Lakini kitu ambacho nafikiri kwamba kama hujaelewa ni kitu gani ambacho kimemfanya Mr. Nilo aweze kujificha pindi aliposikia sauti zikiimba
Mwanangu, mwanangu, mwanangu we, soma kitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we.
Yeah, nafikiri kwamba haka kawimbo kama Mr. Nilo angekaunganisha na maneno aliyoyazungumza Mr. Tanu ya kwamba siku zote mtu anayehitaji msaada na huku amejificha hawezi kupata msaada hata siku moja. Yaani kiufupi ni kwamba alichotakiwa kufanya ni kufanya maamuzi ya haraka na kugundua kabisa kwamba mtu anayemtafuta ndo huyo mtu ambaye aliweza kupita maeneo hayo, kwa sababu tayari alishadhihirisha uwezo wake mbele ya Nilo pindi ambapo alihitaji unyayo wa Nilo na kutambua kwamba kuna mtu ambaye ana uhitaji wa msaada lakini amejificha sehemu hii hapa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Nilo hakuvifanya ni hicho hapo ambacho nimekuambia kwamba alishindwa kung'amua na alishindwa kutumia akili. Kwa sababu ya hivyo basi aliweza kushindwa kugundua kwamba huyo mtu ndo wa pekee ambaye anaweza akatoa msaada kumsaidia mama yake kutoka kwenye koma. Lakini pia ni kipi ambacho unakikubali zaidi kutoka kwa Mr. Nilo? Ujasiri, kujiamini au ushujaa anaoonyesha kuhakikisha kwamba anapambania uhai wa mama yake, kwa sababu watu ambao hawahitaji kuona mama yake anaishi kwenye hii dunia, wao wanahitaji kuwa washindi. Lakini Nilo ameonekana kutokubaliana kabisa na kwamba mama yake amekufa, na hii ni mara baada ya maneno aliyoweza kuambiwa na Mr. Pashambe ya kwamba mama yake hajafariki hata kidogo. Lakini pia kitu ambacho kinamfanya zaidi azidi kuamini kwamba mama yake ni mzima ni siku ambayo Sandra alikuja ghafla akamwambia kwamba ameonana na mama yake na mama yake amemwambia kwamba hajafariki. Moja kwa moja Mr. Nilo akaamua kumwamini Sandra, lakini at this time tunaona Sandra amekuwa wa tofauti kidogo, anashindwa kumwamini kaka yake na kumwamini shangazi yake, mtu ambaye anahitaji kumtoa kafara mama yao. Sasa kitu ambacho pia unamshauri Sandra akifanye ni kipi? Tuambie kupitia comment, drop your comment, kipi ambacho unafikiri kwamba Sandra anatakiwa kufanya kwa wakati huu. Lakini pia tuambie Sandra unafikiri amekosea au yuko sahihi kumzuia kaka yake aweze kutoa funguo kwa ajili ya kufungua nyumba ili waweze kutoa maiti wakaistiri? Unafikiri ni kipi ambacho anakikosea Sandra? Lakini unafikiri ni kipi ambacho Sandra anakikosa kiasi cha kutokumwamini kaka yake? Mimi nafikiri kwamba kitu ambacho kinamfanya Sandra aende upande wa shangazi yake ni hali inayoendelea kwa wakati huu, kutokana na kwamba mama anatoa harufu isiyo ya kawaida, kitu ambacho kinamfanya Sandra aamini kabisa kwamba huenda mama yake ni kweli ameshafariki, na hiki ndio kitu cha pekee ambacho kinamfanya Sandra ashindwe kumwamini kaka yake kabisa. Lakini pamoja na kwamba harufu bado inaendelea kutoka na daktari aliyekuja kuweka vitu ambavyo vitamfanya mama asiharibike ama mwili wake usiharibike, lakini bado Nilo hajaamini kabisa kwamba mama yake amefariki. Hiki ni kitu cha kipekee ambacho kinanifanya nizidi kukubali zaidi kazi anayoifanya Nilo, japokuwa kuna Namna anafeli kutokana na jinsi ambavyo aliweza kushindwa kumtambua kabisa Mr. Tanu. Lakini pia kuna kitu ambacho nimegundua, Mr. Tanu atakuwa ameshagundua kwamba ni shida gani ambayo Nilo anayo, lakini alishindwa kumwambia kwa sababu hakutambua kuwa yeye ndo Mr. Tanu. Nafikiri moja kwa moja ataweza kumfuata moja kwa moja Mr. Nilo, au aidha atakwenda moja kwa moja eneo la tukio, kwa sababu kwa mujibu wa uwezo wake ana uwezo wa kutabiri ama ana uwezo wa kuliona jambo ambalo litatokea na wewe huwezi kuliona, kitu kama hicho hapo. So nafikiri kwamba atakuwa amegundua kipi ambacho kinamsumbua Mr. Nilo, ni shida gani ambayo anaipitia kupitia udongo ule wa nyayo za Mr. Nilo wakati ule ambapo Nilo alikuwa amejificha akimwogopa Mr. Tanu pamoja na kundi lake. Lakini kitu kikubwa zaidi kupitia tamthilia hii hapa yanakuja, umejifunza vitu vingapi? Mimi nimejifunza vitu vingi zaidi. Nimejifunza kwamba uchawi upo, yani tusije tukawa kama serikali ambayo haiamini uchawi, lakini amini usiamini kwamba uchawi upo. Yani kiufupi ni kwamba witchcraft do exist in our world. Lakini kitu cha msingi zaidi ambacho nimejifunza kupitia tamthilia hii hapa ni kwamba ujasiri pamoja na kujiamini ni kitu cha msingi zaidi. Tusipende kuamini amini watu, hicho ndo kitu ambacho nimejifunza. Sasa tuambie wewe umejifunza kitu gani kupitia tamthilia hii hapa yanakuja, hususan episode safi kabisa hii hapa. Ni kipi ambacho umejifunza? Drop your comment, tuambie ni kipi ambacho umejifunza, tutakisoma. Sasa pia wakati huu tuende tukaangalie pia kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye familia ya Mr. Nn. Nn bwana amefanya kitu cha kishujaa sana ambacho kimenifanya niamini kwamba ana kitu ndani yake. Yani kifupi ni kwamba amegoma kabisa na matakwa ya mama yake na kuamua kumchukua kinguvu mke wake Suzi moja kwa moja. Hii ni mara baada ya kile kilichoweza kutokea, na kitu ambacho nimegundua, nafikiri wengi mmefurahishwa, ni kuona kwamba wachawi ambao waliambiwa kwamba wanatakiwa kutoa kafara ya kile kitu wanachokipenda ili waweze kupata kiti na kumiliki ama kuchukua uongozi. Sasa wao kwa wao wameanza kuharibiana mipango yao, na hiki ni kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba kila mtu anakitaka kiti, lakini mbali na kukitaka kiti lazima wahakikishe kwamba mipango ya wenzao haiendi sambamba, kwa sababu kama mmoja wao atafanikiwa kutoa kafara, maana yake anaweza akawa kiongozi kabla yake. Hivyo basi wanachokifanya kwa sasa ni kuzuia mipango ya wachawi wenzao kuhakikisha kwamba wao wanafanikisha, kama tulivyoweza kuona mama yake na mama mkwe na Nn no, mama mkwe na Nilo aliweza kuzuia mpango wa mama yake mkwe ama mama yake mzazi na Nn ama mama yake mkwe na Suzi, kwa sababu mama yake mkwe na Suzi alimpa dawa Suzi akanywa moja kwa moja akapata uchungu. Yani kifupi ni kwamba alikuwa anakwenda kujifungua kabla ya muda wake, lakini mama mchawi pamoja na kuwa na mipango mibaya, lakini amesaidia kitu kama hiki hapa, nikimaanisha kwamba mama yake mkwe na Mr. Nilo. La, subscribe kwenye channel hii hapa, tukutane tena kwenye uchambuzi mwingine.